Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya bodi ya wakurugenzi kukutana na ripoti ya kocha mkuu Roberto Oliveira. Tayari Simba wameshajua orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwasajili, orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu, ambapo tunaishuhudia Simba kwa sasa inakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na best player, wachezaji ambao wataweza kuleta ubingwa huu hapa nchini Tanzania. Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Target zao ni kutoboa nusu fainali, ikiwezekana fainali, na bila kusahau Simba wanakwenda kushiriki mashindano ya ndani kwa msimu mpya 2023-2024, ikiwamo ligi kuu ya NBC, michuano mikubwa, kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo Simba kupitia viongozi wao wameweza kuipitia ripoti ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira na kuweza kuanza kufanya mabadiliko katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri msimu ujao wa mwaka 2023 2024, bonyeza like katika video hii, alafu tuambie wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani. Sasa hii ndiyo orodha ama hii ndiyo ripoti ambayo imeweza kutoka katika orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwaacha katika dirisha hili kubwa la usajili, wachezaji wazawa na wachezaji wa kigeni. Tukienda kuanzia, tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza rasmi kuachana na mchezaji Augustine Okrah the Magic, ambapo tunamshuhudia Augustine Okrah the Magic ni mchezaji ambaye alijiunga na Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea huko nchini Ghana, na mchezaji huyu amemaliza mkataba wake wa mwaka mmoja ambao aliusajili ama aliusaini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kumtakia kila laheri huko aendako, na mchezaji huyu naye pia kwa sababu ni muungwana ameweza kuwaaga washabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo Augustine Okrah ndiye mchezaji wa kwanza ambaye Simba imeweza kutangaza kumtema. Lakini mchezaji wa pili ambaye inahusishwa kwamba Simba watakwenda kuachana naye ni mchezaji Beno Kakolanya. Huyu ni golikipa namba 2 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Za ndani kabisa ni kwamba atakwenda kujiunga na Singida Big Stars. Mchezaji wa tatu ni Gadiel Michael Mbaga, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anakwenda kumaliza mkataba na Simba, hawapo tayari kumwongezea mkataba mwingine Gadiel Michael Mbaga. Lakini Simba inakwenda kumwacha Nasoro Kapama kwa sababu mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba hana uhakika wa kupata nafasi katika msimu ujao. Lakini kwa sasa mchezaji ambaye yuko 50% kubaki, 50% kuondoka ni Jonas Gerard Mkude. Za ndani kabisa kocha hana mpango wa kumtumia, huku baadhi ya viongozi wakilipendekeza jina la mchezaji huyo kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ndiye icon. Tukisema icon ni mchezaji ambaye anaitambulisha Simba, amekaa kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuliko wachezaji wowote ule. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, hebu shuka chini. Je, Simba imwache Mkude ama impigishe panga kwa sababu amemaliza mkataba? Kwa sasa Simba wanajadiliana kuhusiana na swala la kumpa mkataba ama aondoke. Kwa hiyo shuka chini hapo, nenda ka comment kwa upande wako nini cha kuongelea kuhusiana na Mkude. Lakini taarifa zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba itakwenda kuachana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Habibu Kyombo ambaye kwa upande mwingine anakwenda kumaliza mkataba na wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazao ambao Simba wanakwenda kuacha. Turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuacha mara baada ya kumwacha Okrah. Mchezaji anayefuatia ni Ismail Sawadogo. Za ndani kabisa ni kwamba tayari mabosi wa Simba wapo katika hatua za mwisho kukamilisha kuvunja mkataba wa Ismail Sawadogo, raia wa Burkina Faso. Lakini mchezaji mwingine ni beki wa kati Mohamed Ouattara Momo ambaye alijiunga na Simba kwa kandarasi ya miaka 2, lakini za ndani ni Simba wanakwenda kumvunjia mkataba. Na mchezaji mwingine ni mchezaji Joash Achini Onyango. Za ndani kabisa aliomba kuvunja mkataba, lakini katika bodi ya wakurugenzi mpaka sasa wengine wanasema baki, wengine wanasema aondoke Onyango. Hebu nenda eneo la comments ka comment Onyango aondoke ama abaki. Kwa hiyo kwa Onyango bado ni 50 kwa 50. Lakini katika eneo la mbele pale klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanahusishwa kumwacha Peter Banda ama Pape Sakho, mmoja wao atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kama ni mdau wa Simba, hebu dondosha maoni yako hapo, kwa sababu wote ni 50% kubaki, asilimia kuondoka. Je, Simba imwache Pape Sakho ama Peter Banda? Shuka eneo la comment ka comment hapo, na hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuacha. Asante, bye bye.